Karibu sasa katika HOTMIX habari pamoja na mjadala, tukuhabarishe kwa taarifa mbalimbali tulizokukusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Matiru, nitakuletea habari za kitaifa, habari za biashara na uchumi. Hapo baadaye tutakuwa na Jumaidi katika habari za michezo na burudani, bila kusahau katika mjadala wa siku ya leo tutakuwa naye Belinda Semtandi. Karibu sasa katika taarifa zetu tukuhabarishe. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema ataunda kikosi kazi maalum ambacho kitafanya kazi ya kuchunguza matatizo mbalimbali yanayowakuta wafugaji ili serikali iweze kuwasaidia na kutatua matatizo hayo, ikiwemo kukosekana kwa maeneo rasmi yaliyotengwa kwa ajili ya malisho na mifugo nchini. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa chama cha wafugaji nchini, ambapo amewataka wafugaji waache kutumika kama mtaji wa kisiasa, kwani kufanya hivyo kutarudisha nyuma jitihada za kuimarisha na kuboresha shughuli zao. Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema serikali itaunda kikosi kazi hicho ambacho kitatembelea maeneo mbalimbali yakiwemo maeneo yenye migogoro ili kuhakikisha suluhu ya matatizo hayo, ikiwemo migogoro kati ya wafugaji na wakulima inapatiwa ufumbuzi.
Kwa muda mrefu wafugaji na serikali tulikuwa tunaoneshana mabavu. Mfugaji hataki kufuata serikali, serikali inasema utafuata serikali. Si siri, ni ukweli. Wafugaji, by nature ya ufugaji, ufugaji unaharibu mazingira. Nendeni kanda ile ya Ziwa Simiyu, Shinyanga, wapi muone mazingira yanaharibika. Na wakiharibu mazingira eneo moja, solution ni kumove eneo ambalo mazingira yako mazuri. Ufugaji mwingi sana umeingia Morogoro, umeingia maeneo ambayo mazingira yako mazuri. Lakini matokeo yake yani, na huku mnakokwenda nako mnaharibu mazingira. Baadaye nchi yetu yote inabakia kuwa jangwa. Kama tukiachia muendelee kote kutabaki kuwa jangwa.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa chama cha wafugaji Tanzania Magembe Makoye akisoma taarifa ya wafugaji hao kwa makamu wa rais ameeleza kuwa kukosekana kwa maeneo ya malisho ndiyo chanzo kikubwa cha kuibuka kwa migogoro ya mara kwa mara kati ya wakulima na wafugaji, hifadhi za taifa na wawekezaji nchini.
Matokeo tunayotarajia baada ya kupata maeneo ya malisho: moja, wafugaji watatulia katika maeneo waliyopangiwa na kuendesha shughuli zao bila bughudha. Hii itaondoa uhamaji holela wa wafugaji, hali ambayo hupelekea kuibuka kwa migogoro katika maeneo wanayohamia. Mbili, migogoro baina ya wafugaji na wakulima itakwisha, kwani hakutakuwa na mwingiliano tena wa makundi haya katika kutumia ardhi. Wafugaji tutakuwa na maeneo yetu ambayo tutayamiliki kisheria, hivyo hatutaingiliwa na wakulima na sisi hatutawaingilia wenzetu wakulima.
Idara ya Uhamiaji Tanzania inawashikilia watu watano kwa kumiliki mitambo ya kugushi nyaraka mbalimbali za serikali ikiwa ni pamoja na visa, TIN na kibali cha kuishi nchini na kibali cha kufanya kazi. Mwanahabari wetu Louis Joseph anayo taarifa zaidi.
Kamishna wa usimamizi na udhibiti mipaka Samuel Magweiga amesema watu hao wenye umri kati ya miaka 55 hadi 64 wanamiliki ofisi ya mtambo iliyopo mtaa wa Mtendeni, barabara ya Bibi Titi, ambapo wamekuwa wakigusha nyaraka mbalimbali ikiwemo vyeti vya ndoa na talaka vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Pia watuhumiwa hao wamekutwa na karatasi za kutoa risiti za EFD, stakabadhi za kutoza ushuru, vyeti vya elimu vya nje ya nchi, vyeti vya kumaliza elimu ya msingi nchini, kidato cha 4 na vyeti vya elimu ya juu ikiwemo cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Wanafanya kazi kwa niaba ya serikali, na kwa kifupi hawa ni wahujumu wa uchumi. Kwa namna moja ama nyingine, serikali inalaumiwa, lakini kumbe wapo watu wamefungua ofisi zao wanafanya kazi kwa niaba ya serikali. Unapokuta kuna muhuri wa benki, tafsiri yake ni nini? Hawa watu wanafanya kazi kama benki. Unapokuta kuna muhuri wa BRELA, tafsiri yake ni nini? Hawa watu wanafanya kazi kwa niaba ya BRELA. Unapokuta na vyeti vya kuzaliwa, tafsiri yake ni nini? Hawa watu wanafanya kazi kwa niaba ya ofisi ya DAS na kwa niaba ya ofisi ya RITA. Unapokuta kuna vyeti vya chuo kikuu na matokeo yake, kwa wengine hawa watu wanafanya kazi kwa niaba ya vyuo vikuu. Unapokuta kuna fomu tofauti tofauti ya vyuo tofauti tofauti, tafsiri yake nini? Hawa watu wanafanya kazi kwa niaba ya vyuo.
Hapa kuna mihuri ya mawakili. Tafsiri yake ni nini? Wanafanya kazi kama mawakili.
Nyaraka nyingine walizokutwa nazo ni pamoja na matangazo ya mtoto yanayotolewa na idara ya msajili mkuu wa vizazi na vifo RITA, nyaraka za utambulisho utumishi wa umma wa halmashauri ya manispaa ya Temeke, TIN namba na nyaraka za kodi za TRA pamoja na nyaraka za makubaliano ya miradi mbalimbali.
Sasa hivi idara ina zoezi la kuhakiki permit kupitia mtandao. Na kupitia zoezi hili hapa wanakuja watu kuhakiki nani zile permit zao. Juzi alikuja hapa mtu mmoja kutaka kuhakiki vyeti vyake, alitumwa. Tukagundua vile vyeti ni fake. Tukaweka ndani na kuwafuatilia. Matokeo yake yamezaa matunda ambayo wawili kati yao ambao hapa hawapo wako Oyster Bay ndani.
Endelea kuwa nasi katika Hotmix habari. Na katika tafiti, ripoti ya utafiti iliyofanywa na Twaweza ukiainisha matarajio, vipaumbele na matokeo ya utendaji wa na siasa nchini Tanzania imeonyesha 71% ya wananchi wanakubali utendaji wa Rais Dr. John Pombe Magufuli, huku kukubalika kwa baadhi ya vyama vya siasa kukiporomoka. Mwanahabari wetu Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Viongozi mbalimbali wa kisiasa, wachumi na wachambuzi kwa pamoja wamekutana katika uwasilishwaji wa ripoti yenye mambo muhimu 9, utafiti uliotokana na takwimu zilizokusanywa kwa kuhojiwa kwa watu 1805, ambapo matokeo yanaonyesha vipaumbele vya wananchi vimebadilika na kutaja suala la umasikini na upungufu wa chakula kama kipaumbele chao. Katika masuala mengine, utafiti umeonyesha kuwa viwango vya kukubalika kwa utendaji kazi wa Rais Dr. John Pombe Magufuli umepungua kutoka asilimia 96 mwaka 2016 hadi asilimia 71 mwaka huu, huku Chama cha Mapinduzi CCM kikikubalika kwa asilimia 62 na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikishuka kutoka asilimia 32 hadi asilimia 17, ambapo viongozi wa kisiasa walikuwa na haya ya kusema.
Jambo hili kwamba takwimu zinajikanganya kuhusu kukubalika kwa Chama cha Mapinduzi na uhalisia wa bungeni. Chama cha Mapinduzi kwenye bunge hili kutoka 2015 ina 70% ya wabunge wote. Hii ni tofauti na utagundua wabunge wale 70% wa Chama cha Mapinduzi, 60% yao ni wabunge wapya vijana. 60% ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambao ni 70% ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni vijana na ni wabunge wapya. Tafsiri yake nini? Ndio chama pekee ambacho ni platform ya haki.
Tafiti zinaonyesha kuwa kukubalika kwa watendaji na wabunge kumeshuka kutoka asilimia 79 hadi asilimia 58. Madiwani na wenye viti wa serikali za mitaa utendaji wao pia umeshuka, huku wananchi wakitaja afya, elimu, miundombinu, huduma za maji na rushwa kuwa miongoni mwa changamoto zinazokabili taifa.
Sasa hivi naona kwamba hata nikikamatwa na polisi, sawa, labda nitaambiwa nikalipe faini yangu tu kidogo. Nikienda hospitali hakuna tena ile rushwa ndogo ndogo. Nikienda hapa kutafuta leseni yangu hakuna. Wanazungumzia kuhusu rushwa ndogo ndogo, petty corruption, ambayo inawaathiri moja kwa moja. Lakini kama nchi tuko katika ziwa la rushwa ya kidunia.
Wachambuzi waliohudhuria uwasilishwaji wa ripoti hiyo bado wameendelea kudai katiba mpya na kudai kuwa hoja za serikali kuhusiana na kusimamishwa kwa mchakato huo hazina msingi wowote, kwani katiba ni ya wananchi na siyo ya viongozi.
Wakati ukiendelea kutafakari taarifa hiyo ya utafiti, nikupe taarifa hii kuhusiana na afya. Wizara ya Afya nchini Tanzania imewaagiza waganga wakuu mikoa nchini na mikoa nchini kupitia maduka ya dawa yanayomilikiwa na watu binafsi ili kuhakikisha wanakagua leseni na namna wanavyotoa huduma hizo kwa wananchi. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi msaidizi wa masuala ya afya ya uzazi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Kuheleko Unani, kwenye mkutano wa chama cha wamiliki wa hospitali binafsi na wamiliki wa maduka ya dawa kutoka ndani na nje ya nchi ili kubadilishana uzoefu wa namna ya kufanya shughuli zao kulingana na sera ya afya inavyoelekeza.
Hospitali zote za binafsi zilizoko chini ya mkoa ule, mganga mkuu wa mkoa, na zilizo chini ya wilaya, mganga mkuu wa wilaya anazitembelea kufanya ile kinaitwa usimamizi shirikishi.
Kwenda kuangalia wanachokifanya, kuhakikisha kwamba kinafuata na miongozo na sera na huduma zinazotolewa zilingane na zile zinazotolewa katika hospitali za serikali.
Kwa upande wake, naibu msajili Baraza la Famasia nchini Zainabu Nyamungumi amesema serikali imeagiza wakaguzi hao kuhakikisha wanapitia maduka ya dawa mara kwa mara ili kuangalia maduka hayo kama yanatoa huduma kulingana na usajili wao.
Sisi kama baraza ambayo ndio tunasimamia practice nzima ya dawa, tunahakikisha kwamba duka kama duka la dawa muhimu ili liweze kutoa huduma, natakiwa liwe na mtoa dawa ambaye amepitia mafunzo ya kutoa dawa ambayo yanafundishwa kwa muda wa siku 35 na anakuwa anapewa cheti.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau na washiriki wa mkutano huo walikuwa na haya kusema.
Tunaendelea kutoa huduma hizi mkoa hadi mkoa. Mwaka huu tumeenda mkoa wa Geita, tutafika mkoa wa Mwanza, tutafika mikoa ya kaskazini. Kwa hiyo baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa tumesambaza huduma hizi nchi nzima ili kwamba Tanzania wote waweze kunufaika na mpango huu.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Oliver Nyeriga inahitimisha habari za kitaifa. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv na utapata kufahamu taarifa nyingine ikiwemo ya waziri mkuu kuongea na wataalamu wa mifugo kule mkoani Dodoma pamoja na taarifa nyingine nyingi zaidi. Na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua?
Je, wajua?
Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, Tanzania ilikuwa na jumla ya albino 16,776, wanaume 7,620 na wanawake 8,756.
Je, wajua?
Na mtazamaji, karibu sasa katika habari za biashara na uchumi. Tuweke katika uwekezaji wa fedha. Utamaduni wa kupenda kujiwekea akiba katika mabenki nchini bado hauridhishi, ambapo inakadiriwa kuwa Watanzania nchini na chini ya 10% ndio wanaotumia huduma za kibenki, huku sababu kuu ikitajwa kuwa ni kutokuwepo kwa elimu ya kifedha miongoni mwa watoto. Imeelezwa kuwa hali hiyo ipo tofauti katika mataifa ya bara la Asia, ambapo inakadiriwa kuwa kiwango cha matumizi ya huduma za kibenki imefikia wastani wa 20%, ambapo watoto wadogo wamekuwa wakipewa elimu ya kuweka akiba pamoja na nidhamu ya matumizi ya fedha. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa na Bazili Mbakile.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam leo na mkurugenzi wa CRDB Dr. Charles Kimei wakati akizungumzia siku ya mtoto wa Afrika, ambapo mkazo mwaka huu ni katika elimu ya kifedha kama nyenzo ya kuacha urithi wa kiuchumi kwa kizazi cha sasa na cha baadaye.
Hakuna jambo kubwa kama uwajibikaji wa kifedha, responsible finance. Na niseme vile mimi mwenyewe naamini kwamba ni lazima tuanze kuwapa watoto wetu elimu ya kifedha ili waweze kuwajibika hapo wanapokuwa wazima, kwa kujua namna gani ya kutunza fedha na kuweka akiba, kutumia matumizi mazuri ya fedha na uwekaji wa akiba. Sasa niseme kwamba hilo ni jambo ambalo kuna hata matajiri wakubwa kama Warren Buffett aliwahi kusema kwamba kuwafundisha watoto juu ya tabia njema ndio njia pekee ambayo inawafanya wale watoto waweze kuwa na fursa sawa.
Kwa upande wake, meneja utekelezaji miradi wa asasi ya TCDC Bwana James Mlali, yeye amesema Tanzania kama nchi bado haijatumia ipasavyo suala la wingi wa watu kama nyenzo ya ukuaji uchumi, kwani hali ilivyo nchini hivi sasa ni kwamba wategemezi ni wengi kuliko wazalishaji.
Sasa kwa sura ya nchi yetu ya Tanzania ambayo kwa sasa idadi ya watu inakadiriwa kuwa kwenye milioni kwenye 51 au 52, ni kwamba takwimu zinaonyesha ya kwamba kundi ambalo ni kubwa katika nchi yetu ni kundi la wategemezi, kwa sababu ukichukulia watoto kuanzia umri wa kuzaliwa mpaka miaka 24 ambao ni umri ambao wengi wanamaliza chuo ni asilimia 63. Lakini ukichukua labda kuanzia wakati wa kuzaliwa au umri wa kuzaliwa mpaka miaka 14 ambao ni umri wa chini ya miaka 15 ni asilimia 44.
Tuangazie hali ya kiuchumi kwa wazee. Tunaelezwa kuwa hali ya kiuchumi kwa wazee waishio visiwani Zanzibar imeanza kuimarika baada ya kuanzishwa kwa pensheni jamii, ambapo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imekuwa ikitoa shilingi 20,000 kila mwezi kwa kila mzee mwenye umri wa miaka 60. Jonanje Samuel ameandaa taarifa hii inayosomwa hapa studio na Bazili Mbakile.
Hayo yameelezwa leo na wawakilishi wa wazee kutoka Zanzibar ambao wapo jijini Dar es Salaam kuhudhuria maadhimisho ya siku ya kupinga mateso na ukatili dhidi ya wazee duniani, maadhimisho ambayo hapa nchini yameandaliwa na asasi inayojishughulisha na maslahi ya wazee ya HelpAge International.
Kila shehia wanakuwa wanalima wenyewe, wanapanda mboga mboga, wapo ambao wanapanda mboga mboga, kuna ambao pia wanachukua kuku, kila mmoja katika wale anatoa kuku, anaanza ufugaji. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwanza katika hao wameweza kupata pesa kidogo baada ya kuuza, wakaja na hivyo wana account. Tumewasaidia kuweza kufungua account, wamefungua account kwa kujiendeleza kimaisha.
Hata hivyo, bado kumekuwa na matukio ya ukiukwaji wa haki za msingi zinazowahusu wazee, kama anavyoeleza mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Bwana Tom Nyanduga, pamoja na wawakilishi wengine waliohudhuria maadhimisho hayo.
Kijana anambaka mama mtu mzima, mzee. Yule mama au yule mtu mzee, mama mzee, bibi, anashindwa hata kutoa taarifa polisi. Akamwambia nini kijana aliyeko kwenye kaunta ya polisi? Yaani ndio inapoonyesha sasa tumefika mahali fulani, hata zile adabu za kijamii zinaanza kupotea.
Mzee akishaanza kuumwa katika nyumba ile ambayo ameijenga mwenyewe, ukenda kumkagua baada ya muda utamkuta ameondoshwa kwenye nyumba kubwa, vyumba vikubwa, amepelekwa kwenye vyumba vya bandani ambapo kule ni store ya kuni, kuku wanaishi huko na nyama ingine, na ataikiwa kitanda kule kidogo kabisa, anakaa kule.
Kwamba changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili wazee zimekuwa si changamoto ambazo zimeweza kupewa uzito na kuchukuliwa katika uzito unaostahili. Na kwa sababu hiyo wazee wameendelea kupata shida sana, kwa sababu kile wanachokutana nacho hakijafanyiwa kazi kwa kiasi kinachofaa.
Tunaeleza kuwa wazee ni hazina na tuendelee kuwaheshimu wazee. Taarifa hiyo inahitimisha habari za biashara na uchumi. Mtazamaji, sasa tuende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani, na tafadhali usiende mbali.
Karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tuanze na habari za michezo kitaifa. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekubali ombi la kuwa mgeni rasmi katika mchezo wa kirafiki kati ya timu ya Everton nchini Uingereza na timu ya Gor Mahia kutoka Kenya ambayo ilitoa kombe la michuano ya SportPesa iliyofanyika hapa nchini hivi karibuni. Taarifa zaidi na Sported Fatma Rashidi.
Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekubali ombi hilo baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na watendaji wa kampuni inayojishughulisha na ubashiri wa michezo ya sport betting nchini, ambapo amesema mpango huo utasaidia kukuza maendeleo ya soka nchini. Kwa upande wake, mkurugenzi wa utawala na utekelezaji wa kampuni ya sport betting nchini, Abbas Tarimba, amemweleza makamu wa rais kuwa kampuni hiyo ina malengo makubwa ya kufanya biashara kwa kuzingatia sheria na kanuni za nchi.
Na kwamba tumedhamiria ndani ya miaka 5 tuwe moja kati ya walipaji kodi wakubwa katika nchi hii. Hivyo tumekuja kuonyesha hiyo juhudi za serikali kuhakikisha kwamba Tanzania inafaidika vizuri ipasavyo kutoka katika michezo hii.
Kwingineko, mara baada ya kupokea barua kutoka kwa Baraza la Michezo hapa nchini BMT kuhusu kusitishwa kwa mchakato wa uchaguzi mkuu, Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF limesema litaendelea na mchakato wa uchaguzi huku wakiwaomba BMT kukutana nao mapema zaidi kabla ya muda uliopangwa. Taarifa zaidi na Spotted Fatma Rashidi.
Katibu mkuu wa TFF Mwesigwa Celestine amesema mara baada ya kupokea barua hiyo iliyowataka kukutana na kamati ya nidhamu, rufaa na usuluhishi ya BMT Julai mosi mwaka huu, walisoma barua hiyo na kuwaomba kuendelea na mchakato wa uchaguzi ambao unaanza hapo kesho kwa wanafamilia ya mpira wa miguu hapa nchini kuanza kuchukua fomu.
Tumemsikia katibu mkuu aliyataka na tumefanya naye mawasiliano kwa maana ya kuandikia kwamba tukutane mara moja, maana ilitaka tukutane mwezi wa saba. Tusema tukutane mara moja kama kuna kitu ambacho Kinahisiwa kwamba labda hakiko sawa kati ya sisi au kati ya mchakato huu na BMT iweze kufanyiwa kazi mara moja. Ni mambo mawili. Unaweza ukaamua kutojibu barua na kusimama. Lakini unaweza ukatoa second opinion kwamba pamoja na mawazo mazuri uliyotoa, mimi naona ABC. Kwa hiyo hicho ndicho tulichokifanya. Kwamba pamoja na mawazo mazuri tusiharakishe kusimama, kwa sababu implication yake inaweza kuwa ni ABC ambayo inawezekana wakati anaandika barua hakuiona. Sisi tunaamini kwamba baada ya kuwa amepata barua yetu tutaingia katika boti moja na tutakwenda pamoja.
Mtazamaji wa HOTMIX, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini muda mfupi usikose pia kufuatilia kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu, na kurejesha kwake Likunda Materu. Mimi naitwa Juma Idi.
Asante sana Jumaidi. Mayweather anarejea. Fedha hii maana yake ni nini hasa?
Yaani kikubwa zaidi ni fedha, karibu dola milioni 100 ambazo hapa tukianza kuzisema katika pesa ya Kitanzania waweza kupata kama inacheza kama kwenye bilioni 300 ama 400, kitu ambacho huwezi kukataa mtu hata kama amestaafu, kwa sababu anaingiza fedha, lakini pia kwa upande mwingine inamjengea heshima zaidi. Mtu ambaye anakwenda kukutana naye anacheza mchezo wa sanaa mapigano ambapo unatumia mateke nini, hajawahi kucheza boxing. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho inaweza kawa rahisi kwake kuweza kupata hizo dola zaidi ya paundi milioni 100. Kwa hiyo anapambana na mtu ambaye hajui hata masumbwi.
Asante sana Jumaidi, kumbe fedha inaweza kufanya usistaafu kabisa na kuendelea. Asante sana kwa habari hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, kwa kufikia hapo tunahitimisha habari zetu ambazo tumekuandalia kwa hii leo. Kumbuka unaweza kuziperuzi zaidi kwa kupitia tu simu yako ya mkononi kwa kuingia www.eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea taarifa hizi, jina langu ni Elikunda Materu na nikwambie tabia ni ngozi ya mwili, na ukutakie usiku mwema.